Waweza kujiuliza au jihoji kuhusu Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu ni kusema vipi au ni kwa namna gani? Bwana asifiwe. Lakini tunapoangalia Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, ni Mungu, ni uwepo wa Mungu. Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu ni uwepo wa Mungu. Bwana apewe sifa. Na ni nguvu na ni ukweli. Bwana asifiwe. Kwa sababu pasipo nguvu za Roho Mtakatifu ambazo Yesu Kristo aliwaachia mitume, na ilikuwa ni dhahiri ya kwamba aliwaambia wakati wa Pentekoste, msiondoke hapa mpaka msaidizi atakapowadia. Bwana asifiwe. Na utazamapo kutoka pale mwanzo, ni vizuri dada, ndugu katika Kristo Yesu, siku hii ya leo upate kujua na kufahamu na kuelewa kwamba bila Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu you are nothing. Bwana asifiwe. Wewe ni bure tu. Wewe ni kivuli kipitacho. Huna nguvu, hauna ukweli ndani yako. Bwana asifiwe. Ambayo huwa kila wakati huyo Roho wa Mungu yuko ndani ya waumini. Haleluya. Na mfahamu kuna watu huongozwa na maroho ya giza, maroho ya kutoka kaburini. Bwana asifiwe. Hao ni tofauti na wewe unayeongozwa na Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Maroho ya kutoka kaburini ni maroho ya wafu, ni nguvu za giza ambazo Mungu Baba anafahamu, anajua ya kwamba the choice alipatia wanadamu ni aidha wewe uwe kweupe ama uwe kweusi. Bwana asifiwe. Na ukijua roho wa giza anakuelekeza kaburini. Roho wa giza wa kutoka makaburini, nguvu za wachawi na waganga ni za kukuelekeza kwa mauti. Bwana asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu wa Mungu anakuelekeza kwa uhai. Bwana asifiwe. Anakuelekeza kwa uhai na uhai tele. Bwana asifiwe. Kwa maana aliambiwa na Mwenyezi Mungu alipotumwa, Yesu alisema, huyo Roho nitakayemtuma kwenu atawafungulia yote, atawafundisha yote. Bwana asifiwe. Atawafungulia yote na kuonyesha yote, na hakuna chochote kile atakachowaficha. Bwana asifiwe. Kidogo tu nikirudi mahala pale Yesu Kristo alijaribiwa. Najua kuna wengine hawakusikia jambo hilo kabla tuende Krismasi. Maandiko inatuambia hivi, Yesu Kristo akiwa hali amejazwa na Roho Mtakatifu alipelekwa jangwani kujaribiwa na Shetani. Bwana asifiwe. Na alikuwa amejazwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Mwishoni pale alipokuwa anajaribiwa, alikuwa already na Roho Mtakatifu ndani yake. Na ndiposa unaona vita vyake vyote alivishinda. Bwana asifiwe. Hata wakati shetani anamjaribu na hiki, anamjaribu na kile, ako na neno limetiwa ndani yake na Roho ambao haiwezi kugairi Mungu. Bwana apewe sifa. Na haliwezi kwenda kinyume na Mungu. Mtu aongozwaye na Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu hajulikani vile alivyo. Bwana asifiwe. Manake huyu Roho ni active ndani ya waumini. Yeye Roho hukuongoza, hakupotezi. Bwana asifiwe. Nataka nionyeshe tofauti, na ndiposa nimwambie Yesu Kristo ili hali amejazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu alienda kujaribiwa jangwani. Jambo hata kama shetani angelijua pale awali hangemjaribu, because it was quite impossible yeye mwenyewe aangushwe na shetani. Bwana asifiwe. Already ako na Roho. Haleluya. Kwa hivyo huyu Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu anakuongoza, he guides you. Bwana asifiwe. Anakufariji.
Haleluya. Roho wa Mungu anakufariji. Haleluya, Bwana asifiwe. Anakuweka nguvu, empowerment. Bwana asifiwe. Hata wakati wa majaribu yajapo, hata wakati wa vita zijapo, hata wakati unaona ni kama unaenda kufifia, Roho wa Mwenyezi Mungu anakupa hizo nguvu na uweza. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu Roho wa Mwenyezi Mungu ni yeye yule yule aliyemfufua Kristo Yesu kutoka kwa wafu. Roho wa kweli, truth. Bwana asifiwe. Roho wa kuzimu hana ukweli. Uchawi na uganga, maroho yao hayana mwelekeo, hayana kukuelekeza. Kile kule anakuelekeza ni mauti, ni kifo, destruction. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kwa sababu kule utavutiwa na vitu kama fedha, dhahabu utapewa, sivyo? Na maagizo mengine mengi, lakini hauagiziwi uhai. Pale mwelekeo wa kule ni kuweko pale kizimbani ama kaburini. Bwana asifiwe. Forever and ever. Na utazima na utazima. Furahini dada na ndugu katika Kristo Yesu, wakati tusikiapo uwepo wa Bwana ndani ya nyumba yake. Nimewambia ni nguvu na ukweli. Bwana asifiwe. Kwa waumini, kwa sababu anatuongoza Roho, anatufariji na anatuempower, anatupatia uweza. Nao pia vile vile Roho wa Mungu ana vipawa, ako na karama aina mbalimbali, gifts. Bwana asifiwe. Huyu Roho ni ajabu, ako na gifts na upeana kulingana vile apendavyo. Ukiwa mtu bure, mtu haombi, haupati gifts. Ukiwa mtu wa kulala, hupati gifts. Bwana asifiwe. Kuna jambo ambalo lilisema hivi, vile Mungu Baba hatafutiki. Niliona mahali kwa Kikuyu inasema ni Keriga, Kaine Keriga. Bwana asifiwe. Hajulikani vile alivyo. Ati na hivyo ndivyo alivyo mtu wa roho. Imagine wewe unafanana na Mungu na unamkataa. Bwana asifiwe. Na unamkataa Roho Mtakatifu na unafanana naye. Ati vile Mungu alivyo hajulikani, ndivyo mtu wa roho alivyo hajulikani. Bwana asifiwe. Tuondokeni maafa haya ya giza, kudanganywa, udanganyifu na uko macho kabisa, na unasema niko rido na uko rido, uko gangari na uko gangari, naelewa na hauelewi na haujui. Vipawa hivi vya Roho Mtakatifu zina mazao ya kiroho, spiritual fruits. Bwana apewe sifa. Haleluya. Viko na mazao kama vile upendo. Bwana asifiwe. Kama vile upendo ni tunda moja ya kiroho kutokana kwa Roho Mtakatifu wa Mungu, na kuwa na furaha. Roho wa Mungu hana huzuni, hana kuhuzunika. Na vivyo hivyo ndivyo mtu wa roho anatakiwa kuwa. Mtu aliniuliza jambo moja hapa, eti wewe uona ati mimi wasioni kitu kikubwa, unataka nione kitu kikubwa nifanye nini? Bwana apewe sifa. Nione kitu kikubwa nifanye nini? Haleluya. Mtu wa roho hana kunugunika. Wewe ndio unayenugunika. Sijui, sielewi, sifahamu, siendi, nitajaribu. The Holy Spirit of God is our provider. Bwana apewe sifa. Ndiye anayetupatia. Manake aliambiwa hivi, huyu Roho naye waleta kwenu atawaonyesha yote na watafungulia milango yote na kuwafundisha kila kitu. Bwana asifiwe. Then unasema ya kwamba Atiwe mimi sioni kitu kikubwa. Siwezi lia ukilia. Bwana apewe sifa. Kwa sababu huyo Roho analeta jambo tunaita hekima, ufahamu na maarifa. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa hatuwezi kuenenda na mienendo kama hiyo hiyo ya dunia. Tumevushwa. Na ndiposa nimeanza na jambo hili mwaka mpya huu Januari leo hii ya 4. Tukue kiroho, twende kiroho, tuache mwili. Tomorrow hautalia. Kesho utasema nimeshika pesa mkono inapotea huku na unaona hauna shimo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuna wimbo ule dada aliimba, Joy, we. Pole. Kuna wimbo ile mnaimbaje? Ndio waliathigu na hori. Na kuna watu wanaitwa Geruke na hebu hiyo hapo panaimba, hebu imba. Hebu imba tu.
Arĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩ mathũire ũhoro wa ma, Roho oigire metagwo ithukĩ na mĩtĩ mĩũmũ, ningĩ metagwo mĩigua na nĩ marĩ
Hebu sikiza, Na wapendi ukweli. Roho alisema waitwe visiki na miti iliyokauka, tena waitwe miiba, tena ni mashimo ya kuporomokea. Bwana apewe sifa. Maanake wewe ni dead wood, kwa sababu wewe uko na uadui na nini? Udhonake na ukweli, sivyo?
mahiga.
Na righteousness, Bwana apewe, na utakatifu. Unaona? Kwa hivyo ukikataa ile, wewe ni kama mti uliokauka. Haleluya. Na mtu wa roho si wa kukauka. Bwana apewe sifa. Wacheni niwaambie siri. Mtu wa roho hakauki. Haleluya. Mtu wa roho upima mambo na mambo ya roho. Haleluya. Dunia uzao mwili, lakini mtu wa roho ni wa roho. Haleluya. Bwana asifiwe. Na huyo mtu hata umfanye nini, hata umpeleke wapi, atazungumza kama wewe, atatenda kama wewe, lakini ako na hekima ingine ya kipekee ndani yake, kama vile Yesu Kristo alivyokuwa nayo. Bwana asifiwe. Fikirini sana kuhusu jambo hili ambalo tunapewa matunda yake kama vile upendo na furaha. Hebu tusome hapo 2 Corinthians 13. Hebu soma hapo 11 mpaka 14. 2 Corinthians 13, 11 mpaka 14.
Na rĩu ariũ a Ithe witũ, tigwoi na ũhoro, gĩai na mĩthiĩre mĩagĩrĩru, mũmĩrĩirie, na mũtuĩke a ngoro o ĩmwe, na ningĩ mũtũũranie na thayũ, nake Ngai mwene wendani o na thayũ nĩarĩikaraga hamwe na inyuĩ. Geithaniai inyuĩ-ene, o mũndũ akĩgeithie ũrĩa ũngĩ na ngeithi theru ya kũmumunyana. Nĩmwageithio nĩ andũ arĩa aamũre othe. Wega wa Mwathani Jesũ Kristo naguo wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikaraga na inyuĩ inyuothe.
Amen. So my brother
Hatimaye ndugu, kwaherini, mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Simameni, salimianeni kwa busu takatifu. Watakatifu wote wawasalimu. Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
Reverend Joyce, tafadhali hebu soma. Mpe mic moja please. Shikeni maneno haya mkaelewe.
Finally, brethren, Farewell. Be perfect, be of good comfort, be of one mind, live in peace, and the God of love and peace shall be with you. Greet one another with an holy kiss. All saints salute you. The grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the communion of the Holy Ghost be with you all. Amen.
Bwana apewe sifa. Hatimaye ndugu, kwa herini. Hivyo ndivyo Paulo alikuwa anawaaga Wagalatia. Bwana apewe sifa. Kwa herini, mtimilike. Neno ni mtimilike. Bwana apewe sifa. Katika kila hali ya kiungu, mtimilike katika kila hali ya kiroho, mtimilike katika mienendo. Bwana apewe sifa. Msimame wima ili muweze kunini kufarijike na mfarijike. Bwana apewe sifa. Haleluya. Muwe comforted. Nieni mamoja, muwe na nia moja. Haleluya. Sio tukae mwane mwane, wengine huko wengine huku, kikundi pale, siwezi fanya na huyu, siwezi ongea na huyu, sikai na hawa, atuli na hawa, ili hali mko watu wa roho. Bwana apewe sifa. Paulo anaambia hatimaye ndugu, kwa herini, because anawaondokea. Bwana apewe sifa. Lakini kabla hajaenda anawaambia nini? Mtimilike. Na utimilifu huu wa Roho Mtakatifu ndio unavyotakikana kila mahali. Na mfarijike, muwe comforted, na nieni mamoja, mkae katika amani ile imeombewa hapa. Bwana asifiwe. Mkae katika amani, peace. Na mimi waambia hivi, ukitaka amani wewe mwenyewe kwanza binafsi, tafuta amani ndani yako. Bwana apewe sifa. Be at peace with yourself. Kuna watu wamefarakana ndani yao, na wakishafarakana wao wenyewe kurushia watu wengine farakano zao. Bwana apewe sifa. Na wewe ndio hauna imani, hutaki huyu, hutaki yule, wataka nani? Na hii dunia huwezi kaa peke yako. Bwana apewe sifa. Ikiwa Bwana mwenyewe anasema wacha ngano na dhawani zikuwe pamoja. Haleluya. Wewe unataka ukae peke yako vipi? Uonapo huyu si mzuri, uonapo ule si mzuri, wewe tu ndio mwema. Wewe kwanza ndio mbaya zaidi, nambari moja. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mungu anawachia Wagalatia, huyu ndugu wote wa sorry Wagalatia. Nimesema nini? Oh, sorry. Oh, imeruka yenyewe, sorry. You are Corinthians 13, sivyo? 14, sorry. 11. Sorry. Ni wa Korintho, sorry, mimi ndio nimenini hapa Galatia, sorry. Hatimaye ndugu, kwa herini. Asante kwa correction. Bwana asifiwe. Mtimilike, mfarijike. Nieni mamoja, mkae katika amani. Na wewe mwenyewe kwanza utafute amani ndani yako. Farakano zako waacha kupelekea watu wengine. Haleluya. Tafuta amani ndani yako. Wacha mtu wa kizingizio, uchochezi na uchongezi. Tafuta amani na wewe mwenyewe. Na ukishapata amani na Mungu wa upendo, listen to that my dear. Na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Haleluya. Lakini lazima tufanye nini? Tutimilike, tufarijike, tuwe na nia moja, mkae katika amani na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja na nanyi. Bila hayo hauna Mungu, because God is love. Mungu ni upendo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Hata ukiwa mke nyumbani na kama uko hapo uko na hiyo tabia, acha leo. Bwana asifiwe. Wala unasikia mume wake anamuita na uko kitchen, nani fulani? Wewe ni shetani already. Wewe ni shetani tayari. Bwana asifiwe. Fulani. Au nakuja kaa nyau. Bwana asifiwe.
Na hapo umesema umeitwa. Na bwana wako akipita mbele zako unafanya sura gani? Si ndio? Shetani, utafanywa deliverance hapa leo. Deliverance utafanya leo. Hii mwaka tuacheni. Kama unapenda tunaambiwa ni upendo. Bwana asifiwe. If you love me, utaenda kunisengenya na uongo kule nje. Haleluya. Utaenda kudanganyana juu yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ama vipi? Hapo hakuna amen. Ama vipi? Ama amen. Haleluya. Tutachoma mwaka huu. Leo itakuwa ni fire. Bwana asifiwe. Na anasema na Mungu wa upendo, sikiza, Mungu wa upendo atakuwa pamoja nawe. Na sasa unamfanya atina, na ukija hapa uko katika ushirika kina mama. Niwega yambara, wewe uko namba unaambara saa ngapi na uko miacha? Na huyo mwanaume haja kufanya kitu. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu huwezi kumpiga kichwa ukiwa hata unatupa shuti. Ati unaweza mpiga. Hallelujah. Oh God. Hata wewe mwanaume usifanye hivyo. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Kweli na upendo, na umwangalie mke wako na sura nzuri. Bwana apewe sifa. Mwangalie na sura nzuri. Hallelujah. Unataka kunilenga bunduki na nini? Unaoniangalia vibaya hivyo? Kuna mtu ameniangalia hivyo? Sijakuona kwa maono. Hallelujah. Upendo huu unaongea kwa sababu dada na ndugu, ni nyumba zetu. Bwana asifiwe. Sisemi hivyo kwa machachari. Sisemi hivyo kwa kufurahisha dada na ndugu. Tuanze pale home. Bwana asifiwe. Anza pale home. Anza pale kituoni. Haleluya. Anza pale malangoni kwako. Manake usipoanza pale kwako, nani atakuanzia kule nje? Wewe utakuwa pretender mkubwa zaidi huku nje, ili hadi umeacha wao kule nyumbani. Hata sisi watoto, pendeni wazazi wenu. Bwana apewe sifa. Na wazazi pendeni pia watoto wenu wa kike na wa kiume. Bwana apewe sifa. Wapendeni. Haleluya. Bwana asifiwe. Manake hapo ndipo mwanzo. Na nitarudia hatimaye, ndugu, kwa herini, mtimilike, mfarijike, nieni moja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo wa amani atakuwa pamoja na nanyi. Usipokuwa na upendo, ai, mtakuwa mnaendaje? Kombo kombo. Akasema hivi, salimianeni kwa busu takatifu, ile pambaja. Busu takatifu, si ati ukiambiwa ati ni busu takatifu na kutafuta midomo ya mwenzako. Bwana apewe sifa. Wachana na midomo yake mwenyewe. Haleluya. Pambaja takatifu, manake wewe ni ndugu na dada katika Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Pasipokuwa na nia ingine, watakatifu wote wawasalimu. Bwana asifiwe. Akawachia au akaambia neema hiyo ambayo nimewataja pale mbele, neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Bwana asifiwe. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Bwana apewe sifa. Why? Ni kwa nini hapa pawe na Roho? Bwana asifiwe. Manake pale kuna ahadi ya Mungu, hakuna kitu kitavunjika. Haleluya. Maana kuna Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, upendo utazidi kuchacha. Bwana asifiwe. Imagine hata kama mume wako ameingia ndani ya nyumba yako, naongea leo kuhusu ukweli wa mambo. Mume wako ameingia ndani ya nyumba yako, sivyo? Situasikia nyumba za kina mama. Kuna ingine sijui Joyce alikuwa akiniambia ameona ama au ni Joy, ni Sandra. Ati waliona imeandikwa moshini ndogo. Ulisema inaitwaje? Ati mashini? Ni Sandra, sijui kule alijulia hiyo. Ati mashini ndogo. Nikauliza ni ndogo vipi? Ni moshi. Ati kuna theruka moshi. Bwana apewe sifa. Na mkiingia huko mkiwa wageni mnasikia karibuni sana. Gaine mwe. Kumbe kuna zai. Ni nani za juu hata pampi ya chini hata. Haleluya.
Lakini ati hiyo nyumba kidogo ni ndogo, inawaka moto. Ni kweli ama si kweli? Ishi hivyo. Leo tumalize katika jina la Bwana wetu. Manake hatutasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote siku zote za maisha yetu pasipokuwa na upendo ndani. Bwana asifiwe. Hata kama uko single, be at love, be at peace. Bwana apewe sifa. Hata ukiwa single, kuwa na amani. Ya kale yashapitwa na wakati na mambo mengine mapya yameanza. Na wakati wako wa kuokoka ni dakika hii. Bwana apewe sifa. Jambo hili tunalinena la Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Tuanze na Roho, tuwe na katikati ya Roho na tuwe na tamati ya Roho. Si kumalizia, tumalizie kwa mwili. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na unapoangalia ilikuwa ni nini kazi yake? Kutuosha, kututakasa. Haleluya. Naye pia hawezi kuishi na kukaa ndani yetu. Ni kama muhuri uliopigwa ndani yetu. Haleluya. Hebu tufungue John 14. John 14. Hebu soma hapo kutoka 25 mpaka 26. John 14.
Maũndũ macio ndĩmwĩrĩte tũrĩ na inyuĩ, na rĩrĩ, Mũteithia o ũcio Roho Mũtheru ũrĩa ũkarekio nĩ Ithe witũ na rĩĩtwa rĩakwa, we akamũruta maũndũ mothe na amũririkanagie mohoro mothe marĩa ndanamũhe.
Amen. Soma brother.
Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Bwana atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Pastor Joyce.
These things I have spoken unto you, being yet present with you. But the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things, and bring all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you.
Amen. Bwana asifiwe. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Kwa hivyo kuna jambo Yesu alinena wakati alipokuwa akikaa kwao. Bwana apewe sifa, akiwa na hao. Lakini huyo msaidizi, Bwana asifiwe. Huyo msaidizi, unasikia ni helper. Amen. Huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Akukwambia nenda kwa fulani ndiye msaidizi wako. Akukwambia kimbia kwa fulani, kwa mama fulani, kwa baba fulani ndiye atakayekupatia, ndio msaidizi wako. Na anarudia, lakini huyo msaidizi, the helper, haleluya, ni wa maana zaidi. Huyo Roho Mtakatifu akawafunulia, ambaye Baba yupi? Si baba wa dunia hii, ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, aliyesema kuwe na kukawa, na akaviumba vyote vilivyomo ulimwenguni wote kwa jumla, vionekanavyo na visivyoonekana, na pasipokuwa yeye hakuna chochote kile kimeumbwa kingeliumbika. Bwana apewe sifa. Huyo ndio baba wa vyote na wote. Haleluya. Bwana asifiwe. Ambaye Baba atampeleka kwa jina langu. Haleluya. Kwa hivyo kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu Baba atamtuma huyu msaidizi. Bwana asifiwe. Huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina la nani? Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Atawafundisha yote. Na wewe unaenda kwenda kwa fulani akipaka akwambie, na hajaona maono, hajafundishwa. Hapo ndio tunakosea.
Unakimbia kwa mtu fulani anakudanganya, niliona, na ni kile amesikia mambo yako imefanyika. Haleluya. Nimeona na ni vile aliambiwa na mtu fulani. Hapo unaanza kusema, hata fulani alikuwa amefundishwa uongo. Toka leo kuamini yani. Bwana asifiwe. Atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hivyo unaona Roho Mtakatifu huyu msaidizi atakufundisha yote, atakuonyesha yote. Bwana asifiwe. Kila neno atawakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hivyo itakuwa ni kama ukanda unacheza ndani yako. Ni vipi Bwana Yesu alisema? Na kwa sababu yeye yu hai, wakati unauliza neno hili, Bwana alituambia nini? Alininenea nini? Roho naye anakukumbusha. Bwana asifiwe. Alisema haya, alisema haya. Bwana apewe sifa. Nendeni, nimesimama wima, usinamishe shingo zenu. Nendeni, ombeni na mtapewa, bisheni na mtafunguliwa. Bwana apewe sifa. Anaenda akikukumbusha. Hakuambia nenda kwa mama fulani, kwa sababu huyo mama akiona ukija dirishani anaambia nani? Sema siko. Amesema hako, mtoto amesahau. Unaona? Unajua yuko kwa nyumba. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo. Anapiga simu, umesahau kuzima simu. Anasikia simu inalia kwa nyumba, anazima hiyo, hiyo ni simu ya nani? Anapiga tena na umeambiwa hayuko, si ndivyo? Alafu amechoka na wewe. Lakini yule hachoki. Yule hachoki na wewe. Mwite asubuhi, mwite saa yoyote. Do you know tumepewa jambo nzuri sana, red line, moja kwa moja ya kunena naye wakati wowote. Bwana asifiwe. Huyu Roho ana jambo, lakini sisi tunataka kujifanya kama jambo fiche. Si jambo fiche, ni wazi na ni dhahiri. Bwana apewe sifa. Kwa sababu anasema huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana asifiwe. Aliyotuambia. Kwa hivyo hakuna kitu chochote kile utajifanya hujui, huelewi, sifahamu. Wajua yote, waelewa yote, wafahamu yote. Bwana apewe sifa. It is only that you have to pray. Omba, omba na utapewa. Bisha na utafunguliwa. Haujabisha hata saa hii. Sio kila kitu ya kawaida. Mimi omba. Mimi mwenyewe binafsi mimi piga magoti naomba. Asante Mungu Baba kwa kunipatia hisia hizo tano. Kushika, kusikia, kugusa, even the taste. Bwana apewe sifa. Haleluya. Zote asante. Hata kuona jua la siku hii leo naombea asante Mungu Baba. Hii hewa nipumuayo, asante Mungu wangu. Wengine wangetaka upumue kesho. Haleluya. Ndiposa anasema hiyo jambo lianze ndani ya nyumba zetu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni jambo la maana zaidi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni mambo anatuambia. Hebu soma hapo 27. Usikie amani hiyo 27.
Thayũ nĩguo ndamũtigĩra, thayũ wakwa nĩguo ndamũhe, ti ta ũrĩa kũheanagwo nĩ andũ a gũkũ thĩ, ti ũguo ndamũhe.
Umesoma 27.
Mũtigatangĩke ngoro kana mũgĩe na guoya.
Amani, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Amen. Endelea Pastor James.
Peace I leave with you, my peace I give unto you. Not as the world gives, give I unto you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid.
Bwana asifiwe. Amani, peace I leave unto you. Amani na waachieni. Bwana apewe sifa. Just imagine Yesu Kristo anawaambia tu amani na waachieni. Bwana apewe sifa. Niliwaambia usemi wa kinywa cha Bwana, usemi wa kinywa cha Bwana ni wa kudumu na ahadi zake za milele na milele. Amani na waachieni, amani yangu nawapa. Haleluya.
Amen.
Amani yangu nawapa.
Alisema na waachieni amani yangu na wapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna tofauti ya amani ya ulimwengu huu na amani ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Vile atoavyo si kama vile ulimwengu utoavyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni jambo special. When he says peace unto you, peace unto you, peace unto you, peace unto you all, anamaanisha amani na waachie. Bwana apewe sifa. Na ameshakupa. Haleluya. Msifadhaike. Msifadhaike. Manake jambo hili ni spiritual, ni ya kiroho. Bwana asifiwe. Amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Fear not. Haleluya. Manake already uko na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Uko na peace yake ya Bwana. Msiwe na uoga. Fear not. Unakuwa na uoga juu ya nini? Hebu kumbuka akikwambia hili jambo. Wacha kesho jilidie, wacha kelele. Bwana apewe sifa. Wewe unapiga kelele sababu ya kesho na alishakwambia wacha kesho jilidie. Sivyo? Si anajua mpango. Haleluya. Anajua mpango wako na ushaanza kulia leo. Hey, kesho sijui nini. Ushaanza kuweka wengine wanafedheheka huko. Bwana apewe sifa. Kesho anasema itajililia. Anasema nini nitakurudia. Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na uoga. Bwana apewe sifa. Usiwe na uoga. Ashakupa amani. Hii amani hakupatia dakika hii. Kesho, kesho kutwa, mtondo mtondo mkuu. Bwana apewe sifa. Siku zote za maisha yako amekupa amani. Just believe, niko na amani. Bwana asifiwe. Na hii iko ndani yetu. Hii hekalu, hizi hekalu ni sharti zikaliwe na Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Hizi hekalu, kama wewe sio hekalu na uko hapa, then uko mahali pabaya. Bwana asifiwe. Hizi ni hekalu, na hekalu kaliwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana asifiwe. The other day, kabla mwaka jana, last year, si tulisikia vile Ezekiel alipita katika nini ya mifupa, sivyo? Mifupa mikavu, haina misuli, haina nyama, haina damu, haina hata pumzi hakuna. Anaamua hivi unaweza fanya. Haikuwa kitu physical, Bwana apewe sifa, ni spiritual. Lakini mwisho Bwana anamfungulia. Hii jeshi yote ni nyumba ya wana Israeli. Bwana apewe sifa. Ndio imekaa kama miti imekauka, mafupa imekauka. Na hapa shambwaje, toa unabii. Toa unabii. Nini nimekupatia? Nishakwambia toa unabii. Haleluya. Nishakwambia toa unabii, toa. Speak. Nena naye. Haleluya. Lakini ukumbuke ya kwamba unajua inaweza rudi hai. Mimi sijui, wajua Bwana. Bwana asifiwe. Wewe wajua, lakini akampa amri. Na ndiposa tunataka kufufuka leo hii kiroho, kiroho, tutoke kwa wafu wa kiroho, tuwe na ufufuo wa kiroho ndani yetu, watu wazima ambao hawana woga. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Mungu anataka huyu Roho Mtakatifu awe ndani yetu. Tufungue hapo wa Corinthians wa kwanza. Wa Korintho wa kwanza 6. Uone ya kwamba huyu anakuja kutusafisha. Umefungua hapo Wakorintho wa kwanza chapter 6. Chapter 6 na usome 11.
Na inyuĩ amwe-rĩ, nĩ ũguo mwatariĩ, no nĩ
Sorry, hebu soma 10.
Anza hapo 10. 10, 10, sorry. 10.
Kana aici, kana andũ a ritho iraya, kana arĩa arĩu, kana arumani, ona kana ahanyani-rĩ, acio othe gũtirĩ ũkagaya ũthamaki wa Ngai.
Hallelujah.
Na inyuĩ amwe-rĩ, nĩ ũguo mwatariĩ, no nĩ gũthambio mwathambirio, kwamũrwo nĩ mwamũrirwo mũtuĩke atheru, nĩ gũtuo mwatuirwo athingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo, ona nĩ ũndũ wa Roho wa Ngai witũ.
Amen. Aha.
Na 10.
Yes, on 10 to 11.
Wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Amen. Soma.
No thieves, no covetous, no drunkards, no revilers, no extortioners shall inherit the kingdom of God. And such was some of you. But ye are washed, but ye are sanctified, but ye are justified in the name of the Lord Jesus and by the Spirit of our God.
Wala walevi, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Bwana pesa. Yaani hawataingia katika ufalme wa Bwana, sivyo? Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii. Bwana asifiwe. Tulikuwa watu wa namna hiyo, si ndivyo? Korintho tuko 6, Wakorintho wa kwanza ilikuwa ni 6 ile 10 11. Bwana apewe sifa. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini tulioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Hallelujah. I'm speaking today about the Holy Spirit of God. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Ambayo Holy Spirit of God is the presence of God. Ni uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu akiwa pamoja na, nimewambia hivyo kwa sababu nilishinda by that time ya dunia yamenikumba. Bwana asifiwe kanisa. Na kutoka hapo tukatumwa Mombasa, pale Kilifi kwenye Customs House pale. Mimi nilikuwa siogopi, na ndio mwambia siogopi na wasioni kitu kikubwa. Tukaombea watu kule, manake mashetani imewafunga kule Kilifi. Bwana asifiwe kanisa. Nawaambieni hivyo sababu zile vitu nilitoa kwa mkono wangu. Mapicha ya bibi amefanya harusi imekatwa hapa katikati, kwa hivyo hiyo harusi ishavunjika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Picha ya mwanamke hapa imeraruliwa hivi, ya mwanaume imeraruliwa hivi. Hawa watu hawaonani kimwili, wametengana, wako nyumba moja, waonani kimwili. Labda hata leo hii wewe umefanywa hivyo, lakini haujui because hauko rohoni. Bwana apewe sifa. Pesa nilitoa kule Mombasa, ma thousands and thousands, na hata kula hakuna kula hata shilingi hata moja. Naye pastor wetu alikuwa ananipenda sana, mara akisema hivi anasema hii ni tinga tinga ya kazi ya Bwana. Haleluya. Tunaingia kwenye kule maji yakishaondoka tunatoa, tunapeleka kwenda kuchoma, tunabeba ile spirit ya kuchoma. Bwana apewe sifa kanisa. Nikiwa pale Kilifi Custom House nikapaka, kabla nitoke hivi, mama mmoja alikuwa aitwa Wangari, kwao ni hapa Kinungi, akaniambia, oh, baba Kinyo usifunge gari. Nikakutana, yes, natakaje? Na mimi nimesikia joto sana, nirudishie hii sweta ndani ya gari. Nikamwambia okay, sweta ndani ya gari, haya twende. Sasa pastor wanabomoa vitu kule chini ya bahari pale, alituambia siko huko, mwende mtoe saa hizo, mkitupa kwa bahari mwingine mkichoma. Bwana asifiwe. Ule Wangari, alikuwa aitwa Wangari Mwambui, ule wa Kinungi. Haya, Wambui ama Wangari, jina moja hizo. Aidha Wangari ni mama, ni mtoto wake ama ndio. Bwana asifiwe. Akaniambia twende tukarushe. Tukipinduka na yeye hivi kwenda hivi, once ukiwa kwa spirit, Mungu atakuonesha roho aina yoyote. Bwana apewe sifa. Tukakumbana na kiroho spirit ambayo unaiona kama vile ninaona undu. Bwana apewe sifa. Lakini haina miguu, ni kiwiliwili cha juu tu, inafanya kule wanaharibu. Bwana asifiwe. Nayo pale customs hapo kuna taa ilikuja, kuna zile kabro slab za kanyaga. Nami niko na udada anaitwa huyo, nakwambia kwao ni Kinungi. Amenishika akaniambia, Baba Kenywa, Baba Kenywa, tumekufa sasa. Akafunguliwa macho na Mungu akakiona ndio kijini. Bwana apewe sifa. Huku kinalaza maua na nyasi. Powerful hiyo kitu. Haleluya. Mimi hii alama hapa hii niliumia siku nikatoka damu. Sijui nini nilidunga hapa nikatoka damu. Nikaanza kusikia nini ya joto kwa mkono wangu. Maneno niliyatoa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Nikaiambia wewe you are nothing. Wewe ni kitu bure mbele zangu na machoni kwangu. Wewe umekufa katika jina la Yesu Kristo. Pumbavu ndugu hii, kwenda niachilie. Nikaambia huyu mwanamke niachilie watoto wana kama tunafanya mapenzi huku kwa bustani. Woi tunashika hivi huku nyuma. Wewe. Na hii shetani ndio wacheni waambie. Mungu akipenda kukutumia atakutumia vile anavyotaka. Bwana apewe sifa. Sisi sio watoto wa unaitaka nini dunia hii. Bwana apewe sifa. Tuna mlinzi msaidizi wetu. Hallelujah. But when I stand and teach you people, hamtaki kuyachukua ya roho. Bwana apewe sifa. Roho, spirit haionekani, roho haionekani. Mungu atafungua macho ndugu uione. Bwana apewe sifa. Unaona ndio hii. Hatupigani kwa nyama na mwili, bali maroho yaliyoko katika hali ya juu. Na hiyo kiroho manake kilikuwa kimekuja na unaona kinaenda hivi na kinalaza nyasi na maua hata mamwiba hapo hivi. Ati hii ndio njia yake. Mnajuaje kama Mungu alinitumia ili kisiende kuua wale kule chini? Bwana apewe sifa. Nikakizuilia hapa juu mimi na huyo mwanamke. Siku moja Mungu alisaidia dada aje achomokee hapa. Wao sema siku ile nitawalika watakuja. Watoe ushuhuda msikie. Mambo ya roho si mchezo dada na ndugu. Haleluya. Mambo ya roho iko na dhamana, iko na gharama. Na wewe Mungu atakutumia vile anavyotaka. Mungu atakutumia vile anavyotaka. It is not a matter of just sitting saying amen, amen. Ni kazi ya kusema itendeke. Haleluya. Ni kazi ya kufanya na itendeke. Haleluya. You have a commanding tongue. Ulimi wako ni moto. Bwana asifiwe. Haleluya. Kile kiroho kiliondoka. Mimi sikukiondokea kwa njia. Nilitoa yote ikakwisha pale nikaita ndugu. Haleluya. Nikatoka barabarani, nipishe nipite shetani ala. Haleluya. Mpaka huyo mwanamke akaanza kuzunguka na mimi, kikapita, kikaenda huko baharini, hicho kikapiga nduru huko. Haleluya. Ushindi wa Bwana ukapatikana. Haleluya. Tukaona mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. This Holy Spirit ambaye ni msaidizi wetu. Singekuwa na msaidizi siku hiyo tungeangamia mimi na huyo dada. Na wale wako kule karibu na maji. Bwana asifiwe. Lakini kwa shauri ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo, haleluya, na katika roho wa Mungu wetu alituokoa. Haleluya. Vita ni vyake na mijilipiza ni yake. Haleluya. Our God is a God of impossible. Bwana apewe sifa. Yale mambo nasema haiwezekani, yote yawezekana. Haleluya. Mimi sitalia kwa sababu nalia. Najua kesho yangu Mungu atanitendea. Manake ni ahadi yake. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu akiwa ndani yetu, nani atakayetuweza dada na ndugu? Tuanzeni mwaka huu na Roho. Muone dada, I'm telling you, miezi hizi haziwezi kwenda. Miezi miwili haiwezi kwenda dada na ndugu. Hujaanza kuimba wimbo mpya. Unaona hivi? Haleluya. Miezi hii haiwezi isha kama hujaona nini ya Mungu. Bwana asifiwe. Not only that, mambo mengine mengi. Haleluya. Nikiwa hadi nimejazwa na Roho huko Njoro.
Mungu alinigeuza mimi nguo zangu zote na rangi yangu, na watu villagers wakakuja kunishika mkono. Bwana asifiwe. Nilienda Ojoro hapo town, na nasema wale watoto wote waliniguza na wale waliniguza wawe ni wahubiri. Muomba wawe wahubiri kwa Ojoro. Bwana apewe sifa. Watoto waliniona nimegeuka rangi. Haleluya. Baada nimeombea kwa kanisa ingine hapo, nilitoka nje, moshi ukatoka chini, moto wa blue, moshi wa blue. Bwana asifiwe. Watu walikuwa kwenye sawmill, kiwanda ya mbao, wakasimamisha mashini, wakapanda juu ya fences, waje waone nini inafanyika hapa. Na kanisa ilikuwa kanisa si kubwa, hata huwezi fikiri inaweza kufanya mambo kama hayo. Bwana apewe sifa. Tumetoka Nairobi. Haleluya. Roho wa Mungu, nikitembea hatua mbili pande hii, hatua mbili pande hii za blue, blue safi. Haleluya. Hatua kwa hatua, natembea zinatembea, hatua za tembea. Bwana asifiwe. Nikaenda kwa ile moshi ya blue, moshi ya blue ilikuwa imetoka chini, imelenga paka mawingu. Nikaenda nikachota, watu wakiangalia, wengine wanasema ishi ni shuta, uko wanaongea Kikuyu, si ni shuta, shuta ni pepo. Yaani Mungu akifanya mambo ya maajabu ni pepo. Dandora pia niliitwa pepo. Bwana pepo sifa. Sababu nimejua jina msichana mmoja. Haleluya. Nikimwekelea mikono Roho wa Mungu akanifungua. Kimani ni babako eh. Naona kaburi yake hapo nyuma inaitwa Kimani, na huyo nani? Huyo ndio Nyambura ni mama. Haya nani hebu kuja muone mtu anaogopa mapepo. Anajua hata fadhi na anajua madhi amededi huko Dandora. Haleluya. Lakini we should never be discouraged sababu ya hiyo. Haleluya. Lakini Oljorok Mungu akafanya maajabu. Mavazi nilikuwa nimevaa yote ikageuka. Ishara zikatokea juu kule Oljorok. Watoto wakanikaribia. Ule naguza naye anageuka na kuwa na rangi moja. Bwana asifiwe. Huwezi mwekelea mkono afanane ni mweusi na wewe ni orange. Bwana apewe sifa. Atafanana na Bwana. Haleluya. Wakanishika, wakanishika. Akaenda kwa babake, "Daddy, ona nimegeuka." Akashika baiskeli ya daddy. Daddy na baiskeli yake. Wui todhiai. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana akikuambukiza na Roho Mtakatifu, lazima tuambukizwe wote. And may the Lord God Almighty, King of Kings, Lord of all lords, awafungue macho. Bwana asifiwe. Oljoro kuliachwa hivyo. Haleluya. Wakashangaa. Bwana asifiwe. Na nikajiendea zangu, kaenda Kishagia Maina huko kufanya maombi. Haleluya. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Na huo sio mwisho. Bwana apewe sifa. Anasema hivi, ikiwa tulioshwa nyakati zile tulikuwa baya. Bwana asifiwe. Sababu tulikuwa baya. Bwana asifiwe. Wacha kupretend, wacha kujifanya ulikuwa mbaya. Haleluya. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii mbaya, walevi, watamanio, walevi, wala watukanaji, wala hata wanyang'anyi. Bwana apewe sifa. Lakini sikiza, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa. Amen. Mlioshwa, lakini mlitakaswa. Yes. Lakini mlihesabiwa haki. Yes. Mlifanywa haki. Nani atakayewashtaki? Hakuna. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Haleluya. Ukisema yes, Bwana anakuja na kuosha upya, anakuokoa upya. Sio mambo ya kuambia watu nimekuongeza miaka ya kuishi. Haleluya. Baraka zinaye Mwenyezi Mungu. Bwana mimi aliniambia nije nifungue. Bwana asifiwe. Bwana aliniambia wewe enda ufungue watu wangu. Nikiwa na kilio na ananituma na hata sina hata peni hata ndani ya mfuko wangu, na niko na mke na niko na watoto wangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Akitaka kufanya chochote kile, wewe ringa tu leo hii. Ringa tu na anakuambia endelea kuringa. But Mungu akisema enough is enough, it is enough. Haleluya. Na tuombeni tusiambiwe enough is enough. Mimi nimepitia, singetaka mpitie. Bwana asifiwe. Singetaka anybody apitie. Lakini pitia kwa sababu ya mafunzo yake. Haleluya. Na kutende mambo mema na mazuri. Bwana apewe sifa. Hebu Ephesians 1. Ninafunga dakika hii tuelekeze.
Waefeso 1. Soma kutoka 13 mpaka 14. Waefeso 1 kwanza 13 hadi hapo 14.
Na rĩrĩ, nĩ thĩinĩ wake o na inyuĩ mwarĩkia kũigua ũhoro ũrĩa wa ma, nĩguo ũhoro ũrĩa mwega watũmire mũhonokio-rĩ, o na ningĩ mwarĩkia kũmwĩhoka-rĩ, mũgĩkĩrwo rũũri nĩ kũheo Roho Mũtheru ũrĩa weranĩirwo. Na kũheo Roho Mũtheru ũguo nĩ mũtũrio na mbere, sorry, nĩ mũtũrio wa mbere wa kuonania na ma atĩ nĩ tũkagaĩrwo igai ritũ rĩothe rĩarĩkia kũguũrio nĩ Ngai rĩtuĩke rĩake kĩũmbe. Rĩarĩkia gũkũũrwo nĩ Ngai rĩtuĩke rĩake kĩũmbe, ũguo noguo twekirwo nĩgetha riri wake ũkumagio.
Amen. Soma brother.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake.
Amen. Soma Reverend.
In whom ye also trusted, after that ye heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also after that you believed, you were sealed with the Holy Spirit of promise, which is the earnest of our inheritance until the redemption of the purchased possession, unto the praise of his glory.
Bwana asifiwe. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli. Already you have heard the truth. Si ni kweli? Habari njema za wokovu wenu. Tumesikia habari njema za wokovu wetu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Bwana apewe sifa. Neno hili, dada na ndugu katika Kristo Yesu, we can start to see at ile nini, his indwelling presence as a seal. Bwana apewe sifa. Kule kuishi kwake Roho Mtakatifu ndani yetu akitutia muhuri. Bwana asifiwe. Hawezi tia watu muhuri wasioamini. Hawezi tia watu muhuri wasiooshwa, wasiotakasika, wasioinuliwa kwa Roho. Bwana apewe sifa. Jambo hili sio la kigeni. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kufanya nini? Kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye Roho Mtakatifu na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Unaona, huyu Roho ni wa ahadi aliye mtakatifu kwa sababu aliahidiwa mitume kutoka pale awali, msiondoke hapa. Bwana asifiwe. Paka ni mtume, paka Baba amtume msaidizi, wakaahidiwa na ile ahadi imeshakwisha kutimilika. Bwana asifiwe. Imeshakuwa sasa kuwemo. Sasa it is no longer ahadi. Bwana asifiwe. Sasa sio ahadi tena. Bwana asifiwe. Sasa kwetu sio ahadi tena. Already Roho Mtakatifu yuko wapi? Yuko nasi. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa huyu sasa leo hii sio already tuko naye. Maanake aliahidiwa wakati ule na sisi tumefa tena, mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho. Tushamwamini na tumetiwa muhuri na Roho. Roho yupi? Yule wa ahadi aliye mtakatifu. Bwana asifiwe kanisa. It's so beautiful. Haleluya. Eti nikinena hivyo najua mimi ni wake, wewe ni wake. Bwana asifiwe. Leo hii acheni moto wa Roho Mtakatifu wake ndani yetu. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu ili kuleta ukombozi wa milki yake kwa sifa ya utukufu wake, ili tupate nini? Ili kuleta ukombozi wa milki. Unajua wakati unaenda kupokea kitu ili uweze kukimiliki, Bwana apewe sifa, ni sharti kuwe na ukombozi. Bwana asifiwe. What comes first? Nini huja kwanza? Na hii najua watu wengi hawajui. Nini huja kwanza? Taarifa huja kwanza. Bwana apewe sifa. Information. Taarifa huwa inakuja kwanza, ndiposa ufunuo unakuja baadaye. Huwezi pata ufunuo kabla hujapata taarifa. Bwana apewe sifa. Information comes first before revelation. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nawaambia kila kitu ambacho tunawekwa leo hii unapewa taarifa. Baada ya taarifa, ufunuo. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima kuwe na hiyo. Bwana asifiwe. Haleluya. It doesn't just come, haiji tu hivi hivi. Unapewa information ama unapewa ujumbe, ndio ufunuo unakujia. Bwana apewe sifa. Aha. Nani anafanyia ufunuo? Sasa ile jambo unafanya nini? Roho Mtakatifu wa kweli anaanza kukumbusha. Bwana apewe sifa. Ile information, ile ufunuo. Bwana asifiwe. Anaanza kuja akikupokea, ndiposa uweze kumiliki jambo hili leo hii, kuwa sifa ya utukufu wake. Bwana apewe sifa kanisa. Ni jambo nzuri na takatifu siku hii ya leo, tukianza kwa Roho na tumalizie kwa Roho. Bwana asifiwe. Kuna jambo ambalo siwezi kuacha na nyuma. Haleluya. Tuone huyu Roho Mtakatifu wa Mungu ako na majukumu, ako na majukumu tele. Haleluya. Ukifungua Isaia 11. Nimeenda haraka kwa sababu mimi nataka kumalizia tu. Isaia 11. Bwana asifiwe. Tuone majukumu ya Roho ni kupeana nini. Haleluya. Kwa sababu hapo anasema kuna hekima, ufahamu na maarifa, roho wa ushauri, Bwana apewe sifa, wa kukupatia motisha, iko knowledge na mambo mengine, na kumuogopa hata Mungu na yani na ile uoga ukiwa mbele ya Mungu. Soma hapo 11 kutoka hapo 1, soma 1 mpaka 2 hapo hivyo.
Na rĩrĩ, kĩruka-inĩ kĩa Jesii nĩhakoima mũndũ ta
Na msikie neno hili vizuri dada na ndugu. Amen.
Na rĩrĩ, kĩruka-inĩ kĩa Jesii nĩhakoima mũndũ tarĩ we thuna ĩcomokete mũtĩ-inĩ, na rũhonge rũu rũkoima mĩri-inĩ yake nĩrũgaciara maciaro. Roho wa Jehova nĩũgaikaraga ũmũhumbĩte, o roho wa ũũgĩ na wa ũmenyi maũndũ, o roho wa ũtaarani na hinya, na nĩguo roho wa kũũhĩgania na gwĩtigĩrithia Jehova.
Amen. Kwanza fikisha hapo. Hebu soma.
Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mzizi yake litazaa matunda. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Pastor Joyce.
And they shall come forth a shoot out of the
Weka ka volume kidogo.
and they shall come forth a shoot out of the stock of Jesse, and a branch out of the roots shall grow and bear fruit. And the Spirit of the Lord shall rest upon him, the Spirit of wisdom and understanding, the Spirit of counsel and might, the Spirit of knowledge and of reverential and obedient fear of the Lord.
Amen. Bwana asifiwe. Basi litatoka. Hii ni unabii uliotolewa miaka mingi hata kabla Kristo Yesu hajakuja duniani hii. Bwana asifiwe. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Bwana apewe sifa. Matunda yake kama hivi leo. Bwana asifiwe. Imezaa matunda. Bwana asifiwe kanisa. Tunaona kwamba unabii ulitolewa ya kwamba Chipukizi litatoka katika shina la Yese na tawi lake litatoka katika mizizi yake litazaa matunda. Bwana asifiwe. Kama vile ilivyo leo hii. Bwana asifiwe kanisa. Bwana alisema hivi, nendeni ulimwengu wote, akaambia mitume, na munifanyie wanafunzi wengine kama nyinyi wawe wangu. Haleluya. Unajua wakati wengine mnapoona anyway, wahubiri na wahubiri wako hivyo, wengine huchukua wanadamu ni kama wao. Bwana asifiwe. Tuliambiwa hivi na maandiko imesema, nenda uwafanye wanafunzi wengine wawe wangu, si wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wa Yesu Kristo, munifanyie wawe wangu. Na hivyo ndio unaona ni matunda hii mizizi imezaa. Sikiza sasa hapo. Na roho ya Mungu ama roho ya Bwana atakaa juu yake, na roho ya hekima, wisdom, na ufahamu, knowledge, roho ya ushauri, counsel, na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Bila roho ya kumcha Mungu ukaziburi sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Spirit of fear, unafia nani? Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Angalieni vile basi huyu mwana wa Mungu, hii chipukizi kutoka katika shina la Yese, na vile mizizi yake imezaa matunda, linaambua roho ya Bwana atakaa juu yake, na hataondokewa na roho, hatapungukiwa na roho. Haleluya. Manake Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu ni wamoja. Haleluya. Kwa hivyo huyu roho hatakoma kamwe kuwa juu yake. Bwana asifiwe. Roho wa hekima. Kwa hivyo anasema asiye na hekima na aombe atapewa hekima. Haleluya. Anapeana hekima, wisdom, ufahamu, understanding, counsel. Bwana apewe sifa. Fortitude ama courage pia anakupa, hata knowledge. Bwana apewe sifa. Na reverence, roho ya kumwogopa Mungu. Yeye ndiye upeana. Huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapo wakati anaambia mitume, enendeni, usemi wa kinywa chake ni wa kudumu. Bwana apewe sifa. Hakusema nendeni tu wakati ule ndekakatika. Even to this day, nizalieni matunda. Haleluya. Nizalieni matunda. Nizalieni matunda. Ameimba. Amebaki kuimba, nizalieni matunda. Tusipozaa matunda basi tutakatiliwa mbali na kutupwa motoni. Na motoni huu utakuwa hapa duniani hii ikikuunguza na kukuchoma wewe mwenyewe. Haleluya. Sikizeni wana wa Mungu leo hii. Nituache mambo ya dunia, tufuate mambo ya roho. Na huu mshauri wa kweli aliye Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu. Yeye huyu amejaa na roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho wa maarifa na kumcha Bwana. Haleluya. Na unasikia hapo tatu kwanza imeanzaje? Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Na hata hukumu kulingana na yale yaonao. Kwa hivyo imagine wakati unadanganyana kuhusu mtu fulani na ni uongo unadanganyana. Na Bwana anasemaje hapa? Hebu sikia nikusomee leo hii ndio uache kuwa na uongo mwingi. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Bwana apewe sifa. Manake yeye ako na wisdom na ako na roho. Bwana asifiwe kanisa. Waweza kuwa na anasikia na hata kuhukumu. Kwa hiyo kuna kamtego tu atakuwekea, ndiposa ujue ya kwamba ulimla fulani, ukamla fulani, ukaangusha fulani. Yeye hafanyi vile kama vile ati nani amesemaje? Fulani amesema mimi, ataniona. Imagine nikwambia unaambiwa na bado unasema fulani ataona. Haleluya. Yeye hafanyi hivyo. Bwana asifiwe. Yeye hahukumu njia kama hiyo. Haleluya. Ana roho ya ushauri. First and foremost amekwambiaje? Nenda ukatubu.
Haleluya. Nenda ukatubu. Hata maandiko imekuambia vizuri sana, ndugu yako mmoja ikiwa umekosana naye, nenda kwake muongee na yeye, sivyo? Muongee na yeye, na asiposikia nendeni mkiwa wawili, na asipo pia wasikiliza, mwitie kanisa, na asiposikia kanisa mwachie shetani. Bwana apewe sifa. Na atararuriwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii si mambo ya uongo, ni mambo ya kweli, ni mambo yaliyopo. Huyu mshauri wetu na ambaye amejaa na Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, haya ndiyo ametugawia siku hii ya leo. Iweni na Roho Mtakatifu wa Bwana. Iweni na roho wa hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho wa maarifa na kumcha Bwana, na pia furaha yako iwe ndani katika hali ya kumcha Mungu. Bwana apewe sifa. Hayo ndiyo zile mambo saba muhimu ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Mambo saba ukiyahesabu hapa ni mambo saba ya muhimu. Seven roles of the Holy Spirit of God. Bwana asifiwe. Ambayo nataka sisi wenyewe tuwe nao ndani yetu. Na dada, ndugu, kutoka leo hii hakuna kitu kitakuweza. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kitakachokushinda kwa ajili sio wewe umesema, thus says the Lord. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Bwana amesema. Haleluya. Tuanze na Roho Mtakatifu na tumalize na Roho Mtakatifu. Sema Mungu Bwana wa majeshi na wapende na wakazie nuru ya uso wake leo hii na hata milele. Amen and amen.